Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi Wakristo wa leo tunayo kazi ya kukagua maisha yetu ili kuona kama kuna mambo yasiyostahili kuwepo ndani yetu, lakini yapo, lakini hayastahili, lakini yapo. Hayo mambo tuna kazi ya kufanya usafi katika maisha yetu. Amen. Tuna kazi ya kufanya kuhakikisha maisha yetu yako safi siku zote. Manake ni kuangalia ndani ya maisha yangu, ni kujiweka katika tochi, katika kurunzi na kuangalia kuna mambo gani ambayo sistahili kuenenda nayo naenenda nayo, kuna mambo gani ambayo hayastahili kuwepo katika maisha yangu. Hayo mambo ni yaondoe, manake nafanya usafi katika maisha yangu. Yako maeneo makubwa mawili ambayo tunayaona kwenye mistari hii tuliyosoma 16 hadi 21, maeneo makubwa ya kufanya usafi. Eneo la kwanza ni kwa habari ya dhambi. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu, Bwana anawajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa eneo la kwanza ni kwa habari ya dhambi. Hili ni eneo la kuhakikisha kwamba tuko safi siku zote, saa zote, wakati wote. Kwa kazi ya kwanza ya usafi ni kwa habari ya dhambi. Tunaelewana? Kazi ya kwanza ya usafi ni kwa habari ya dhambi. Kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Haleluya. Kazi ya pili ni kwa habari ya roho wachafu, pepo wachafu. Kazi hii itakuhitaji kuhakikisha kwamba huna pepo wachafu. Haleluya. Kwamba wewe Mkristo uliokoka unatakiwa uhakikishe kwamba tunapozungumza habari ya kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndio wewe, ambalo ndio mimi, kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba hauna roho wachafu ndani yako. Hakuna mapepo yanayokaa ndani yako. Amen. Sasa tunaambia mchungaji, hiyo tunaipata, mbona hatuoni pepo wachafu kwenye mistari? Wacha nikufundishe. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 21. Mstari wa 21 Biblia inasema kwenye hiyo sura tuliyosoma, Biblia inasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa anasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, ile sehemu ya kwanza ya mstari, kujitenga na hao, hao kina nani? Hao kina nani? Nisikilize. Mistari ya pale juu tulisoma kwamba jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo sio ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maneno, katika maovu, na neno lao litakuwa kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Pale chini, mtu akijitenga na hao, miongoni mwao ni Himenayo na Fileto. Mtu akijitenga na hao. Sasa Himenayo na Fileto ni watu kabisa ambao walikuwa na kazi ya kuharibu kanisa. Amen. Mpaka wakajitenga na imani. Ina maana ndani yao kulikuwa na roho wachafu waliosababisha hivyo. Amen. Ndani yao kulikuwa na roho wachafu waliosababisha Fileto na Himenayo wafanye waliofanya. Kwa tunaposema kujitenga na hao, maana yake ni kujitenga na roho zilizokuwa zinatenda kazi, kujitenga na roho wachafu waliokuwa wanatenda kazi ndani ya Himenayo na Fileto. Si kujitenga na wao kama wanadamu, ni kujitenga na hao kwa maana zile roho zinazotenda kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijitenga na wao kama binadamu, hilo sio neno la Mungu, lakini kujitenga na wao kwa roho zinazotenda kazi ndani yao. Manake roho chafu zilizosababisha Himenayo na Fileto wajitenge na waseme maneno ya ovyo mpaka wakawa kama donda ndugu katikati ya kanisa, wakisema maneno yasiyo na dini. Kwa hiyo kuna kazi kubwa hizo mbili.
ambazo tutajifunza kwa kina kwenye somo hili. Nisikilize, mtu mwenye akili nzuri siku zote atapenda kufurahia sana kuona kwamba nyumba yake ni safi. Amen. Yeye ni mtu ambaye ufahamu wake uko sawa sawa, anafurahia kuona usafi wa nyumba yake. Lakini kama hana ufahamu sawa sawa, hata kama kuna uchafu hapa, sijui kuna kinyesi cha kuku, yeye kwake anaona kawaida, huyo mtu akili yake haiko sawa. Mtu ambaye akili yake ni nzuri, akili yake iko sawa sawa, atafurahia na anafurahia kuona usafi wa nyumba yake. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu Baba yetu, anafurahia kuona usafi wa nyumba yake, usafi wa nyumba yake ambayo ndio wewe. Amen. Kwa sababu Baba anafurahi kuona nyumba yake ikiwa safi, ndio maana tunazungumza habari ya kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndio wewe, kwenye maeneo mawili: maisha ya kujitenga na uovu na habari ya roho chafu. Amen. Amen. Tuko sawa sawa. Sasa nataka nianze kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ya usafi ni kuhakikisha usafi wa hekalu la Mungu ambalo ndio wewe, kwa kujitenga na uovu kama nilivyosema. Tumesoma hiyo kwenye Timotheo wa pili mstari wa 19. Amen. Hii kazi, mtumishi wa Mungu, ni kazi ya kwanza ambayo lazima uhakikishe inafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kazi hii ukiifanya kikamilifu, kazi ya pili ya kushughulikia roho wachafu itakuwa rahisi. Amen. Kazi hii ya kwanza ya kujitenga na uovu, kazi hii ya usafi, hii kazi ya kwanza ya usafi kwa maana ya kujitenga na uovu, ukiifanya vizuri, kazi ya pili ya kuondoa mapepo wachafu ndani yako inakuwa rahisi. Nanielewa? Ndio maana tunataka tuanze na kazi ya kwanza ya kuhakikisha kwamba maisha yako siku zote hujiunganishi na uovu, unajitenga na uovu, ili ya kwamba kazi ya pili ya kuondoa roho wachafu wowote wanaokaa ndani yako iwe rahisi. Kwa sababu gani? Unajua dhambi inampa shetani mahali pa kusimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ule mstari wa 19 tuliosoma, Biblia inasema kwamba Bwana anawajua walio wake na kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Sasa mimi nilipokuwa nasoma mstari huu, anasema Bwana anawajua walio wake na kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Swali ninalokuuliza asubuhi hii, kama Bwana anajijua walio wake, wewe unajijua ni wa nani? Ni wa nani wewe? Kama unajijua wewe ni wa Bwana, ndio pale anasema kila litajaye jina la Bwana auache uovu. Amen. Bwana anawajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana na uache nini? Uovu. Sasa kama mimi ninajitambua mimi ni wa Bwana, kwa sababu Bwana anawajua walio wa kwake, na kama leo unajitambua wewe ni wa Bwana, sasa kama wewe ni wa Bwana, Biblia inasema kwamba kila anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, unapoacha uovu, maisha yako yanaendelea kumpendeza Mungu, yanakuwa safi mbele za Mungu. Na yanapokuwa safi mbele za Mungu, adui, moja kati ya haki ambazo adui anaweza kuwa nazo kwenye maisha yako, unakuwa tayari umeshamnyang'anya kwa maisha yako ambayo unajitenga na uovu. Kwa unapokuja swala la pili la kushughulikia roho wachafu, hilo eneo la uovu shetani hawezi kudai. Ndio maana tunataka tuanze na hilo eneo kuhakikisha maisha yako kwa habari ya dhambi uko safi, unajitenga na uovu, huambatani na uovu. Uovu unakuwa kwako kama ukoma. Wakorinto wa pili sura ya 6, tusome mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Nitakuwa baba kwenu, Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Haleluya! Kama nilivyosema awali, mistari hii inahimiza usafi wa mtu wa Mungu, usafi wa Mkristo. Amen. Na katika kuhimiza usafi katika mwenendo wetu, usafi katika maisha yetu ya kiroho, usafi katika mwenendo, cha kwanza Wakristo wanahimizwa kujitenga. Haleluya! Wanahimizwa kujitenga. Mkatengwe na wao, tokeni mtengwe na wao. Kwa siku zote, kwa habari ya usafi, kumbuka kwamba unatakiwa kujitenga, kujitenga na kila namna ya uchafu wa rohoni, kujitenga na kila namna ya uchafu kwa habari ya mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cha kwanza tunachosisitizwa, Paulo anasisitiza Wakristo kujitenga, kujitenga na mambo yote ambayo yanaweza kuchafua wokovu wako, kujitenga na mambo yote ambayo yanaweza kuchafua maisha yako ya kiroho, kujitenga na mambo yote ambayo yanaweza kuchafua mwenendo wako. Kwa la kwanza ni kujitenga na uovu.